Inua, inua.
Yesu ni Bwana.
Bwana.
Haya, kila mtu pande huu tumuinue.
Tumuinue, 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 tumuinue.
Aha.
Inua, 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 inua.
Yesu ni Bwana.
Bwana.
Yesu ni Bwana.
Na.
Haya, upande huu tumuinue.
Tumuinue,
Tumuinue, tumuinue, tumuinue, tumuinue.
Inua.
Inua, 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 inua.
Yesu ni Bwana.
Bwana. Yesu ni Bwana.
Haya, mara ya mwisho pande huu tumuinue.
Tumuinue, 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 tumuinue.
Aha. Inua.
Tumuinue, inua, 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 inua. Yesu ni Bwana.
E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe?
Te. Hallelujah. Kama aha.
Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafulikiza adui, wakazama, wakazama
Wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
Aha. He Bwana, he
E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe?
ni nani ya mtukufu katika
Utukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafulikiza adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
mwenye kuogopwa, uliyevuma, aha, wakazama, aha, Haya, watani wasike. He Bwana, he Bwana,
E Bwana, katika wako, bahari kafulikiza adui, kazama kama
aha, bahari wakazama kama risasi, risasi, risasi.
ndani ya
One more time. He Bwana,
E Bwana, katika miungu yote nani aliye kama wewe?
ni nani ya aha, mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa,
Mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafulikiza adui,
uliyevuma bahari wakazama.
kama risasi.
Are we ready? Hey, uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe.
Uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe. Ushangilie Yesu, wewe mwema, ushangiliwe
Shangwe na vigelegele.
Hallelujah.
Inua mikono juu, inua mikono juu, piga makofi na shangwe na vigelegele. Hebu geukia mtu mpatie high five, mwambie leo kumekuchwa. Mwingine geukia mwingine mpe high five. Wow. Asanteni. Pumzika kidogo tu, kidogo tu. Nataka tuweke mikono tena pamoja, tumpigie Bwana shangwe na vigelegele. Unajua there is power in praise. Na praise yake hata kumshangilia Bwana na kupiga makofi bado ni sifa. Hebu inua mikono. Niliambiwa ufalme ni wa wale watakao kuwa kama watoto. Nataka ufanye kitu ya kitoto leo. Bwana asifiwe sana. Ehe. Haya, inua mikono juu. Inua mikono juu, upige shangwe, unaweza kuruka, unaweza kimbia kidogo. Uko tayari? Pande hii mko tayari? Hii sasa ni ya wale watakuwa wenye ufalme, wale watakuwa kama watoto. Pande hii mko tayari? Kuna watoto wa Mungu pande hii? Kuna watoto wa Mungu hapa na hapa.
Haya, inua mikono juu, weka shangwe na vigelegele. Pigia Bwana shangwe na vigelegele. Amen. Kama una mahali pa kuketi, unaweza keti kidogo. Nataka kukaribisha kwaya ya AP waweze kutupatia wimbo, na ninaamini ya kwamba tutabarikiwa. Kwaya ya AP, tafadhali tuwapigie makofi wanapokuja. Kwaya ya AP, mungekuwa mmeanza kuja. Mungekuwa mmeanza kuja. Leo ni siku yetu ya mwisho kuwa hapa. Tumekuwa hapa tangia Jumatano. Mkutano huu umeandaliwa na wachungaji wa mji huu pamoja na askari walinda usalama, ili tukaweze kuleta injili kwa pamoja kwa ushirikiano mkubwa. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya hayo. Amen. Nataka kuleta kwaya ya AP. Tafadhali kwaya, ni nyinyi ninangojea muweze kukuja. Wako wapi? Oh, ah. Kujeni. Watu wapigie makofi hawa. Ehe. Wapatie mic, wapatie mic. Haya, songeni tu hapa. Songeni mtupee wimbo moja. Songeni mpaka mwisho.
Weka mikono pamoja. Amen. Bwana asifiwe. Nitaita tena waimbaji wengine watupatie wimbo Redeemed. Waimbaji kutoka Redeemed, tafadhali karibuni mtupatie wimbo. Tuwapigie makofi wanapokuja. Na praise and worship muwe tayari tena baada ya hawa. Amen. Karibuni.
Ni nani hayuko? Msirudi nyuma, mnaweza fanya wengine waanguke. Wakirudi reverse watajipata huko. Tufani inapovuma sana moyoni mwangu, kuona pa kujificha mkononi mwa Mungu. Tufani inapovuma sana moyoni mwangu, kuona pa kujificha mkononi mwa Mungu. Unificha, Yesu unificha, adui atanipata. Unificha, Yesu unificha, mkononi mwake. Unificha, Yesu unificha, adui atanipata. Unificha, Yesu unificha, mkononi mwake. Pengine kuna taabu yanisongesha kwake, naijua si hasira, ni ya mapenzi yake. Pengine kuna taabu yanisongesha kwake, naijua si hasira, ni ya mapenzi yake. Unificha, Yesu unificha, adui atanipata. Unificha, Yesu unificha, mkononi mwake.
Unificha, adui atanipata. Unificha, Yesu unificha mkononi mwake. Adui wakiniudhi, nami nikisumbuka, Mungu atavigeuza vyote viwe baraka. Adui akiniudhi, nami nikisumbuka, Mungu atavigeuza vyote viwe baraka. Unificha, Yesu unificha, adui atanipata. Unificha, Yesu unificha mkononi mwake. Unificha, Yesu unificha, adui atanipata. Unificha, Yesu unificha mkononi mwake. Niishipo duniani ni tufani daima, anilinda poroni, nitakaa salama. Niishipo duniani ni tufani daima, anilinda poroni, nitakaa salama. Unificha, Yesu unificha, adui atanipata. Unificha, Yesu unificha mkononi mwake. Unificha, Yesu unificha, adui atanipata. Unificha, Yesu unificha mkononi mwake. Unificha, Yesu unificha, adui atanipata. Unificha, Yesu unificha mkononi mwake.
Amen. Tuwapigie makofi tena. Thank you. Weka mikono pamoja tena tuwapigie makofi. Let's appreciate them. Haya, inua mikono juu tumpigie Bwana makofi. Amen. Nataka kuchukua fursa hii niweze kuwatambua wachungaji ambao wako miongoni mwetu. Kama wewe ni pastor wa hapa mjini town, wewe ni mchungaji, panda tu hapa juu dakika moja. Ningetaka kuwatambulisha ili nao waweze kutusalamia na kuweza kunena baraka. Wachungaji wale mko hapa, karibuni sana. Kama wewe ni pastor, tafadhali kuja tu. Hebu tuwapigie makofi wanapokuja.
Karibu.
Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu ni Bwana. Jioni ya leo ni Mwokozi. Reverend Mahinda Godfrey, New Life Restoration Ministries. Tumekuja ili ya kwamba tukalete ujumbe wa Kristo Yesu ambaye anayeokoa na anadumisha. Bwana awabariki. Mke wangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wa Thika, Bwana asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya neema na kibali na tunuku ametupa wakati huu. Kwa hivyo tukiendelea kusikia neno lake Bwana, wacha Mungu akatusaidie tulipokee neno lake Bwana, na mji wetu utainuka, maisha yetu itabadilika. Naitwa Reverend Rosemary Mahinda, nimeokoka. Tunahudumu na New Life Restoration Ministries hapa Thika, tuko Makongeni. Mungu awabariki.
Na kabla wachungaji hawa wakuje, isipokuwa Askofu Daktari Mbugua, kama maskofu mko pale wengine kujeni tu tumalize mara moja. Hata maskofu wale mko pale kwa heshima kujeni tu. Asante. Oh, asante, asante.
Praise the Lord. Nipungeni mkono mahali popote mlipo. Praise the name of the Lord. Amen. Naitwa Pastor Theophilus Musyoka. Nimeokoka kabisa na hudumu kule Kiganjo Word Assembly Church, na Yesu anatawala Kiganjo.
Bwana wetu asifiwe. Mwathani agocwo. Yes, naitwa Janet Duati, pastor kule Makongeni BBCC. Kristo ni Bwana wa Mwokozi wangu. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana ainuliwe. Bwana wetu apewe sifa. Kwa majina yangu naitwa Pastor Catherine na ninahubiri na kanisa inayoitwa Pentecostal Church pale Majengo. Na kile ninataka niambie watu wa Thika ni ya kwamba vile Thika ilikuwa haitakuwa hivyo tena. Kuna mambo inaenda kuchipuka kupitia hii crusade. Kwa hivyo Mungu amani akawabariki na akawaonekanie.
Bwana asifiwe. Fanya mkono hivi, sema amina. Haleluya. Mimi naitwa Bishop Zekia Karaja Boro, chairman wenu wa Community Policing. Nasimamia idara hiyo ya usalama upande wa information. Kwa hivyo ukiwa na jambo unaona sema. Ukiona mwizi mulika. Ukiona mwenye anaharibu area sema. Sawa sawa. Thank you very much and may God bless you. Amen.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God, watu wa Thika. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya kupata nafasi hii ya kuwa mahali hapa. Naitwa Reverend Priscilla Muturi ama Mrs. Apostle Muturi, yule wa neno. Tuko located along Garissa Road next to Astro Petrol Station, Neno Evangelism Thika Branch. God bless you so much.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa majina ni Mchungaji Esther, niko hapa Thika Prison. Asanteni sana kwa kuja na Bwana awabariki. Amina.
Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaniona nipungie mkono. God is good and all the times. Majina naitwa Mchungaji Elizabeth, nimetoka Juja na nafurahia sana kwa kukaa ndani ya Yesu. Biblia inasema ya kwamba tunapotembea na huyu Mungu hata yeye atatembea nasi. Kwa hivyo karibuni nyinyi nyote tutembee na Yesu ndiposa akatembee nasi. Thank you so much.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jefferson kutoka Thika. Mimi ndio mchungaji wa polisi hapa Thika mjini. Barikiwe sana.
Amen. Hebu tumpigie Bwana makofi. Hebu tusimame, tusimame sote, tusimameni sote. Simama tu, nataka tuweze kumsifu Bwana. Kuja karibuni, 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 karibuni. Nataka tumsifu Bwana.
Yes.
Nimesukumwa hapa kidogo. Nikaambiwa askofu, si ulikuwa unaimba? Nikamwambia si ati nilikuwa naimba. Bwana asifiwe sana. Akasema si ungeimba wimbo moja? Nikasema badala ya kuimba wimbo moja, si tuimbe pambio moja, alafu hao wapendwa waendelee, si ndio? Hebu fanya mkono hivi. Ambia mwenzako Bwana ametoa uzima bure. Kila atakaye atapata bure. Haya, sasa wale mko mbali, wale mko pale nyuma, songeni kidogo tu, kidogo tu, juu tumekaribia kusikiza neno.
Hallelujah. Hallelujah.
Songeni tu karibu, wale mko pale nyuma, wale mko pale pia songeni tu kidogo tunapoenda kumsifu Bwana. Karibuni tu, songa tu, siogope. Asante, asante, songa karibu. Nataka tu occupy hii space. Nataka tu occupy hii space ndio tuweze kusifu vizuri. Hata wale mko nyuma, karibuni tu, songeni tu, asante, asante. Hebu tuwapigie makofi hao wanakuja. Kutii ni bora. Haya, wale mko pale songeni hapa. Songeni tu, mko mbali sana. Najua mnafikiwa na sauti, lakini kusonga ni vizuri. Songeni tu kidogo, songa tu, songa, songa. Tumekaribia kusikiza neno. Aha, aha. Fuateni huyu mchungaji, fuateni hawa wachungaji. Haya, haya, good. Good, good, good. Good, good, good. Amen. Hebu fanya mkono hivi. Inua mikono juu tena tumpigie Bwana makofi na shangwe na vigelegele. Amen. Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye atapata bure. Bwana ametoa
uzima bure, yule atakaye atapata bure.
Haya, twende pole pole. Bwana ametoa uzima bure, ule atakaye atapata bure.
Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye atapata bure.
Bwana ametoa amani moyoni, mama ukitaka utapata bure. Yoyo na ametoa
Uzima bure, yule atakaye atapata bure.
Mambo mengi yamepanda, maisha yako jue, wokovu ni bure, ukitaka utapata we.
Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye atapata bure.
Mambo mengi yamepanda, maisha yamepanda, wokovu ni bure, ukitaka utapata we.
Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye atapata bure.
Bwana ametoa vipawa mbalimbali, vipawa mbalimbali, aisi nimepata we.
Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye atapata bure.
Bwana ametoa vipawa mbalimbali, vipawa mbalimbali, wengine ni waimbaji.
Bwana ametoa Uzima bure, yule atakaye atapata bure.
Twende pole pole. Bwana ametoa amani moyoni, mama ukitaka utapata bure yoyo.
Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye atapata bure.
Bwana ametoa vipawa mbalimbali, wengine ni waimbaji, wengine ni manabii.
Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye atapata bure.
Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye atapata bure.
Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye atapata bure.
Weka mikono pamoja. Haya, makofi ya juu. Weka mikono pamoja.
Songea, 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 baraka za kungojea, songea, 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 baraka za kungojea.
Songea, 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 baraka za kungojea.
Songea wewe mama, songea wewe baba, songea, songea, baraka za kungojea, songea, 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 songea.
Songea, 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 baraka za kungojea.
Usikae mbali na Mungu, usikae mbali na Yesu, songea, songea, baraka za kungojea, songea, mama, songea.
Oh, songea, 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 baraka za kungojea.
Neno la Mungu laahidi, songea karibu naye, naye atakusongea, baraka atazipokea.
Oh, songea, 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 baraka za kungojea.
Songea, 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 songea. Songea wewe mama, songea wewe baba, songea, songea, baraka za kungojea.
Songea, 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 baraka kungojea.
Yo, yo, songea, songea, songea. Weka mikono pamoja, shangwe na vigelegele.
Haya, weka shangwe na vigelegele kwa Yesu. Weka mikono juu kwa Yesu. Tumupe Bwana sifa, maana anastahili. Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani we?
Milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani we?
Wa milele milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele milele, Mungu wa baraka ni nani we?
Milele milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele milele, Mungu wa baraka ni nani we?
Milele milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele milele, Mungu wa baraka ni nani we?
Milele milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Anasumbukia maisha yangu,
Anasumbukia maisha yangu.
Anasumbukia maisha yako we.
Anasumbukia maisha yangu.
Anasumbukia maisha yako.
Anasumbukia maisha yangu.
Anasumbukia maisha yako we.
Anasumbukia maisha yangu.
Anasumbukia boma yako.
Anasumbukia maisha yangu.
Anasumbukia maisha yako we.
Anasumbukia maisha yangu.
Ay, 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 ay. Mpe Bwana sifa. Wapi shangwe na vigelegele? Ay, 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 ay. Lazima tumupe bendera. Wapi bendera ya Yesu? Ay, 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 ay,
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ya Masia sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ya neema sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ya uponyaji sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ya kibali sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ya Masia sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Kama una bendera, peperusha bendera we.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Peperusha bendera, peperusha bendera, bendera ya neema, bendera ya utukufu, bendera ya uponyaji, bendera ya kibali, bendera ya kuinuliwa. Aya, twende.
Ay, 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 ay.
Aya. My God is good.
Hey, my God is good.
My God is good.
Hey, my God is Everything is double, double.
Double, double.
Everything is double, double.
Double, double.
Your blessing is double, double.
Double, double.
Something for you is double, double.
Double, double.
Everything is double, double.
Double, double.
Aha! Hey! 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 Haya, haya, haya. Cheza na mabega jamani. Maandiko inasema na kila kiumbe kilio na uhai kimsifu Bwana. Ni wakati wako tumusifu Jehova. Ah! We must praise him.
Praise him in African way.
So we must praise him.
Praise him in African way.
Tunaenda Ukambani.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hiyo sauti mnatoa ni ya mtu mmoja.
Hey.
Toa sauti ya watu wengine wawili.
Hey.
Maandiko inasema make a big shabak unto the Lord.
Oh yes.
Shabak is a loud voices.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
You confuse the devil.
Oh yes.
Hey, hey.
Hey.
Sasa unaongea na woga mpaka shetani anakusikiza.
Oh yes.
Confuse him.
Yes.
Hey.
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 Ninakwatie Ngai wakwa.
Oh yes. Hapo.
Hata Mungu wangu asiyebadilika, asiyeongwa, asiyebribiwa.
Oh yes. Hey. Hey. Hey.
Hey. Simunisaidie.
Ay, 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 ay.
Oh, ninakwatie Ngai wakwa na neno ni tata eh.
Ninakwatie Ngai wakwa,
Ninakwatie tata.
Oh, ninakwatie Ngai wakwa na neno ni tata eh.
Ninakwatie Ngai wakwa, ninakwatie tata.
Oh, niwakwatie Ngai wakwa na neno ni tata.
Ninakwatie Ngai wakwa, ninakwatie tata.
Oh, ninakwatie Ngai wakwa na neno ni tata eh.
Ninakwatie Ngai wakwa, ninakwatie tata.
Oh, ninakwatie Ngai wakwa na neno ni tata eh.
Ninakwatie Ngai wakwa, ninakwatie tata.
Oh, ninakwatie mafia neno ni tata eh.
Ninakwatie Ngai wakwa, ninakwatie tata.
Oh, ninakwatie Ngai wakwa na neno ni tata eh.
Ninakwatie Ngai wakwa, ninakwatie tata.
Oh, tata wakwa eh.
Tata, tata.
Oh, tata we monene.
Tata, tata.
Oh, tata ndosindeka.
Ay, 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 ay.
Oh, tata nĩngũkũthaitha.
Tata, tata.
Eh. Oh, nimepata Mungu wangu, nimepata Baba.
Nimepata Mungu wangu, nimepata Baba.
Oh, nimepata Mungu wangu, nimepata Baba.
Nimepata Mungu wangu, nimepata Baba.
Oh, nimepata jemedari, nimepata Baba.
Nimepata Mungu wangu, nimepata Baba.
Oh, nimepata kimbilio, nimepata Baba.
Nimepata Baba yangu, nimepata Baba.
Oh, the other God, they are the works of men. Aha.
You are the most high God.
There is none like you.
There is none like you.
Oh, the other God,
All the other gods, they are the ones of men, but you are the most high God.
there is none like you.
There is none like
Say it again, all the other God.
all the other gods.
Ah, Shakabayada.
They are the works of men.
You the Lord.
You are the most high God.
There is none like you, God.
There is none like you.
Oh, the other God,
All the other gods, they are the works of men.
they are the works of, but you, the Lord.
You are the most high God.
There is none like you.
There is none like you.
Oh, the other God.
All the other gods, they are the works of men.
Aya, twende pole pole.
You the Lord.
You are the Most High God.
There is no other God.
There is none like you.
Oh Jehovah.
You are the Most High.
Jehovah Shammah.
You are the Most High God.
Ebenezer.
You are the Most High.
There is none like you.
You are the Most High God.
All the other God.
You are the other God.
Higher, higher, higher.
They are the works of men.
Aha. But you are the most.
You are the Most High God. There is none like you.
All the other.
All the other gods, they are the works of men.
Haya, twende pole pole. Inuka na miguu yako kidogo.
You are the Most High God.
Aha.
There is none like you.
Oh Jehovah.
You are the Most High.
Jehovah Shammah.
You are the Most High God.
Jehovah Jireh.
You are the Most High.
There is none like you. Eh?
You are the Most High God.
Oh Jehovah.
You are the Most High.
Jehovah Shammah.
You are the Most High God.
Jehovah Jireh.
You are the Most High.
Aha.
You are the Most High God.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Kuna mtu ako hapo na asemi he is the most high God. Nataka tuende sekunde moja na uinuke na mguu wako. Hallelujah. Tutaimba at a climax level. Hallelujah.
Amen.
Lazima mchawi, mrogi, mtu asiye kupenda leo atakupenda cha nguvu.
Yes.
Hey, na hiyo hatubeg, maana atabaki kuwa Mungu.
Amen. Oh, yes.
Yes.
Zaidi ya yote atabaki kuwa Mungu. Na badiliki, aogwi, apewi chochote.
Hallelujah. Yes. Yes.
So lazima leo maandiko inasema kama utamkiri mbele ya watu, naye atakusema mbele ya malaika. Lakini unaponyamaza, ukifika huko anasema hata hakujui. Let us proclaim there is no other God in Thika. Thika means kuzika. Chunga usizikwe na Thika. Tumekuja kufufua waliozikwa Thika.
Yes.
Ah, hallelujah.
Amen.
So tutaimba Oh Jehovah. Usipoinuka hiyo wimbo naikata. Hallelujah. Na ujue wewe utabaki ukiwa umezikwa. Hallelujah. Hallelujah. Usingoje neno, hiyo ndio ile utasema na mdomo yako. There is power in tongue. There is power of what you proclaim today. No matter either in praying or singing or interceding. But what you will say, it's what God will do today. No matter how long it has taken. Hallelujah.
Yes.
Haya, tutaenda hivi. Msiseme tumeleta askari hapa. Tunaanza one. Hallelujah. Mpaka nione kila mtu ameinuka. Leo mbingu lazima ijue tuko mahali hapa. Si mwanadamu tena. Haya. Mungu, angalia wana wako vile wanavyokimbilia kwako sasa. Tunakuja kwa mbio. Tunakuja kwa mwendo wa kasi. Ribakataya. Jehova. Haya, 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 haya. Oh Jehovah, you.
The Most High God.
Jehovah Shammah.
You are the Most High God.
Jehovah Jireh.
You are the Most High God.
There is none like you.
You are the Most High God.
Oh Jehovah.
You are the Most High God.
Jehovah Shammah.
You are the Most High God.
Jehovah Jireh.
You are the Most High God.
Ha ha.
You are the Most High God.
Jehovah.
You are the Most High God.
Jehovah Shammah.
You are the Most High God.
Ebenezer.
You are the Most High God.
Aha.
You are the Most High God.
Oh Jehovah.
You are the Most High God.
Jireh.
You are the Most High God.
Adonai.
You are the Most High God.
Ebenezer.
You are the Most High God.
1, 2, 3.
Jesus.
Jesus.
Jesus. Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hey.
Piga shangwe na vigelegele.
Hallelujah.
Hebu inua mikono juu, inua mikono juu. Kila mtu. Haya, kidogo, kidogo, kidogo. Kidogo, inua mikono juu, inua mikono. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako.
Tunasema ni asanti kwa sababu ya nafasi umetupatia. Jehova, tunapoenda kusikiza neno, tunaomba mkono wako ukanyoshwe juu ya maisha yetu. Wacha mkono wako ukanyoshwe ukaokoe, mkono wa ukombozi na mkono wa uponyaji. Asanti Mungu wa rehema kwa sababu wewe ni Bwana. Tunakaribisha uwepo wako na tayari Jehova uko hapa. Tangia tulipofika hapa tumekuona, na hata sehemu ambayo imebakia Jehova, tunaamini ya kwamba unakwenda kutenda mambo makubwa. Wale ambao hawajaokoka Jehova, leo ni siku yao, maana wako hapa. Wagonjwa walio hapa ni siku yao uponyaji. Jehova, hata wale ambao wanahitaji ukombozi, leo ni siku yao katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya wema wako, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Tukiwa tumesimama hivyo, nataka mnisaidie kuweka mikono pamoja. Nikaribishe neno. Asante, asante, asante. Nataka kukaribisha neno tukiwa tumesimama tu hivyo, ili alafu tukimaliza tutaweza kuendelea. Nataka kukaribisha I want to invite the servant of God. I want to invite the word of God, the servant of God who has been sent from Kenya Police Headquarters is here. Is going to become a blessing to us this evening. Can we put our hands together as we invite the servant of God in the name of Jesus Christ? Weka mikono pamoja mpaka afike. Karibu tu, karibu, karibu. Weka mikono pamoja, weka mikono pamoja. Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa Thika, Bwana Yesu ainuliwe. Hakika nyinyi ni watu wa thamani sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa jina langu ninaitwa Johnson Ngao. Nimeokoka. Yesu ni Bwana. Haleluya. Mimi ni askari, naibu kamanda wa polisi katika eneo hili la Thika Magharibi. Bwana Yesu apewe sifa. Na leo nashukuru Mungu kwa sababu amenipa nafasi ya kusimama hapa kwa ajili ya neno lake. Haleluya. Kabla sija nena neno la Bwana, nitanena kama askari kwanza, alafu pia nitanena kama mchungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo niruhusuni kidogo ninene kama askari. Watu wa Thika, Thika ni mji ambao umebarikiwa sana na Mungu. Na nataka nichukue nafasi hii kwa sababu ni siku ya mwisho ya mkutano wetu. Nataka nichukue nafasi hii kushukuru ushirika wa wachungaji wote katika mji huu wa Thika. Mmefanya kazi ya maana sana, na ushirika wenu pamoja na askari wetu na vikosi vyetu vya ulinda usalama umekuwa wa baraka sana kwetu sisi na pia kwa wenyeji wa mji huu. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Pili, nataka kushukuru vikosi vyetu vya ulinda usalama. Tuko na Administration Police, Kenya Police, Kenya Prisons, Kenya Forest, wanajeshi wetu. Nataka niwashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo mmefanya kutoka mwanzo. Jambo la tatu, nataka nishukuru wale wote ambao wamejitolea kwa mali zao na wamejitolea kwa mali na hali ili kuona kwamba mkutano huu umeweza kufanikiwa. Mungu wa uzima awabariki sana. Jambo la mwisho katika hayo, nataka niseme ya kwamba biashara yangu kubwa ambayo ninafanya katika mji huu wa Thika ni biashara ya usalama. Sema biashara ya usalama. Na kwa sababu ninafanya biashara ya usalama, biashara yako ukiona kuna mahali inaweza ikaporomoka, unafanya nini? Unaanza kufunika mapema. Kwa hivyo nataka niombe kitu kimoja. Mwaka ujao tutakuwa na zoezi ambalo litafanyika katika taifa letu la Kenya. Watu wengi watakuwa wanachaguliwa katika nafasi za kisiasa. Kwa hivyo tutakuwa na uchaguzi. Na tukiangalia katika taifa letu la Kenya, tunaona kwamba tayari kuna kampeni ambazo zimeanza mapema. Kwa hivyo nataka niwaombe kitu kimoja.
Ya kwamba sisi kama wakazi wa Thika tuseme hakutakuwa na noma katika mji wetu. Tuseme hakutakuwa na noma katika mji wetu. Huu mji ndio Mungu ametupanda, biashara zetu ziko hapa, familia zetu ziko hapa. Kwa hivyo ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha ya kwamba amedumisha usalama mahali alipo. Sawa sawa. Kwa hivyo nataka niwatume. Najua bado tutazunguka huko, lakini nataka niwatume kama ambassadors wa kudumisha amani katika mji wetu huu. Nataka tuwe na amani kabla ya kupiga kura, wakati wa kupiga kura na baada ya kupiga kura, ili maisha yetu yaendelee na mji wa Thika ukawe ni mji wa amani, ukawe ni mji ambao unatambulika kwa sifa ya kuhifadhi amani. Hilo ni sawa? Sawa sawa. So katika hayo tuko na mchungaji wetu ambaye anashirikiana na hiyo team ya community policing. Najua ya kwamba kipindi ambacho kinakuja watazunguka hapa na pale. Nataka ainue mkono wake mumuone, maana mtapatana tu naye hapa na pale. Nataka akuje hapa ainue mkono wake mumjue, atasema jina lake alafu atawaeleza vile watafanya hapa, maana najua kwamba mtapatana naye. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi ni chaplain wa Thika. Huwa tuna offer huduma za counseling na chaplaincy katika ofisi zetu hapa Thika. Kila mchungaji ambaye ako hapa ako na namba yangu. Ikiwa mtahitaji msaada, it is good you liaise with your pastor, na atafika kwetu tusaidia watu wote bila gharama yeyote. Asanteni sana.
Haya, tuko na our bishop ambaye pia anafanya kazi hiyo. Kwa hivyo nitamkaribisha kwa sababu ya policing, community policing. Yes.
Bwana asifiwe. Hello there. Usalama unaanza na mimi na wewe na sisi sote. Sema hivyo. Usalama unaanza na mimi na wewe na sisi zote. Kwa hivyo kila mmoja ako na jukumu la kuweka usalama mahali alipo. Mimi kama chairman wenu ambaye amesimamia Thika sub county under our boss OCPD, tunataka tuwaambie ya kwamba Thika tuko imara. Ukiwa na ujumbe wowote wa unahusiana na usalama, ofisi pale imefunguliwa. Uko karibu sana kuingia police station, andikisha ripoti yako. Kitu imeibiwa, wacha kunyamaza na kuongea kule nje. Njoo pale ripoti, na ukishindwa tafuta mimi. Na ukiingia pale andikisha ripoti hiyo na kazi yako itafanyika vyema. Kwa hivyo watu wa Thika tuweke usalama vile tumeombwa, na ili serikali iweze kutusaidia katika majukumu ile mingine yote, na Mungu wa mbinguni awabariki. Thank you sir.
Thank you very much. Nitasoma neno kwa ufupi, na ninapoenda kulisoma neno naomba tukaribie. Haleluya. Wacheni tukaribie wale watu ambao wako pale nyuma, tusonge tusonge, maana sitachukua muda mrefu. Sitachukua muda mrefu. Kipindi ambacho tuko si kipindi cha kuchukua muda mrefu sana. Sitachukua muda mrefu. Songeni karibu. Nitaenda kulisoma neno kwa ufupi, alafu nitasema mambo machache, and then kutoka hapo nitapeana mwelekeo vile tutafanya. Haleluya. Nataka nisome katika kitabu cha Marko. Katika kitabu cha Marko 10 kuanzia mstari wa 46. Maandiko yanasema hivi: wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu.
Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Katika dunia ambayo tunaishi sasa, kuna mambo ambayo yalianza hapo zamani, na baada ya mambo hayo kuanza yakasababisha mambo mengine kusaliwa. Na vile Mungu alivyoumba dunia, aliiumba kwa uzuri wa namna yake. Lakini ikafika kipindi dhambi ikaingia katika dunia. Na dhambi ilipoingia katika dunia, mambo mengi yakavamia dunia. Magonjwa yakavamia dunia. Vita vikavamia dunia. Ufisadi ukavamia dunia. Na mambo mengine mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio hapo askari tunatokezea. Maana maandiko yanasema ya kwamba katika siku ya kufa kwa Kristo, watu walikaa chini wakajadiliana ya kwamba huyu Bwana alisema ya kwamba akifa siku ya tatu atafufuka. Wakaenda wakamsii mkuu siku hiyo, wakamwomba, wakamwambia kwamba tupe kikosi ambacho kitatusaidia ili atakapozikwa yule bwana wasije wakamuiba wakasema ya kwamba alifufuka. Basi tukaenda pale, askari tukatoka kwa picha tukaingia pale, tukawekwa kwenye kaburi ili kulinda Bwana wa mabwana asifufuke, asiibiwe. Lakini wakati ulipokuwa umefika wake wa kufufuka, akafufuka. Jambo la ajabu ni kwamba askari walishuhudia kile kitu ambacho kilifanyika pale, maana waliona kila kitu, lakini hawakuwa na uwezo wa kudhibiti hali ile ambayo ilikuwa kwa wakati ule, maana ni nguvu za Mungu ambazo zilikuwa zinatenda kazi. Na baada ya kuona mambo ya kweli, wakaenda kwa wachungaji. Sema wachungaji. Wakawaeleza habari zote ambazo walishuhudia pale kaburini. Walipopeleka habari zile, wachungaji wakasema na wao, wakawaambia sasa, hata kama ilifanyika hivyo, semeni mulilala. Wale wajamaa wakakuja wakamchukua bwana wao. Alafu pamoja na hayo, maandiko yanasema ya kwamba wakapewa fedha nyingi. Tukapewa kitu kikubwa ili tufiche ukweli ya kwamba Yesu hakufufuka, aliibiwa. Lakini ukweli ni kwamba ile ripoti tulipeleka kwa wachungaji ni kwamba Yesu amefufuka. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wale waliotumika kusambaza uongo, kusambaza habari za uongo, leo hii wanasambaza habari za kweli. Haleluya! Wanasema ya kwamba huyu Yesu hakuibiwa, alifufuka. Haleluya! Na ana nguvu za kufanya mambo ya ajabu. Bwana Yesu apewe sifa. Tumekataa uongo, na kwa sababu tulianza kuharibu, sasa tumeungana na wachungaji kutengeneza. Haleluya! Na ukiona wale ambao waliharibu wameshikana, wameanza kutengeneza, anza kujipanga, maana dalili ni wazi ya kwamba kuja kwa Kristo kumekaribia. Bwana Yesu apewe sifa. Kuja kwa Yesu mpendwa kumekaribia. Tayarisha moyo wako.
Askari kwa muda mwingi wameishi gizani, lakini sasa wameona ya kwamba kumbe huyu Bwana ni Bwana wetu pia. Haleluya. Tulikanusha habari zake, lakini sasa tunakiri habari zake. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu alipokuwa anatembea pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, palikuwa na bwana mmoja kipofu ambaye ni Bartimayo mwana wa Timayo. Yule bwana aliposikia habari, maandiko yanasema ya kwamba alipaza sauti yake. Haleluya. Alianza kupaza sauti, maana alijua ya kwamba msaada wangu haupatikani kwa bakuli, msaada wangu haupatikani kwa kuombaomba, msaada wangu unapatikana kwa Yesu ambaye ni Bwana wa mabwana, ambaye ni mfalme wa wafalme, ambaye ni Mungu pamoja nasi. Leo ako hapa. Haleluya. Na kama vile alivyosikia sauti, haleluya, alivyosikia habari za Yesu na akapaza sauti yake, mtu wa Thika siku ya leo, nawe usinyamaze, usipige sauti tu, piga na mbio. Haleluya. Maana Yesu ako hapa. Haleluya. Na ako hapa kutenda jambo jipya. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ni Bwana wa mabwana, tena ni Mungu juu ya yote. Kando yake hakuna mwingine kama yeye. Haleluya. Maandiko yanasema watu wakamkemea, lakini walipomkemea aliendelea na juhudi zake akimwita Yesu, maana alijua leo matatizo yangu yamefika mwisho, leo upofu wangu umefika mwisho, leo changamoto zangu zimefika mwisho, maana nimekutana na Bwana wa wote. Haleluya. Mwishowe wale ambao walikuwa wanamkemea, mwishowe wanamwambia jipe moyo, inuka, anakuita. Haleluya. Jipe moyo leo, mtu wa Thika, Yesu wako hapa anakuita, anasema njoo mwanangu, dunia imekutesa, nitakutengeneza. Adui amekuiba, nitakurudishia vyote ulivyoibiwa. Adui amechinja, Bwana atauisha, maana yeye ni Bwana wa mabwana. Haleluya. Jipe moyo mpendwa, Yesu anakuita. Haleluya. Hajakuja kutuhukumu sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Ile kazi anafanya ni ya kuokoa sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Anaokoa. Bwana Yesu apewe sifa. Na wote waliofikiwa na Yesu maisha yao yalibadilika. Haleluya. Nasema hivyo kwa sababu niko na uhakika kile ninachokisema. Haleluya. Maisha yale ambayo ninaishi sasa ni bonus. Kulingana na ratiba ambayo ilikuwa imepangwa zamani, nilikuwa nife miaka ya nyuma iliyopita, na ajali ikasukwa na ikapangwa na ikapangika na ikafanyika, lakini Mungu akasema kwamba hapana, wewe utaishi. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya kubingirika nikatoka. Kwa hivyo maisha ambayo nilikuwa naishi yangu ilikuwa imeisha, yale ninayoishi sasa ni ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo anaweza kufanya zaidi ya vile tunavyofikiria. Bwana Yesu apewe sifa. Unapopatana na Yesu mambo yako yanabadilika. Haleluya. Katika kitabu cha Yohana 8 ukisoma unapata habari ya mwanamke ambaye alienda akapatikana kwa uzinzi, na maandiko yanasema ya kwamba wakamchukua wakampeleka kwa Yesu. Maana sisi ni wanadamu, tulimhukumu haraka haraka tukamalizana naye. Wakasema sasa kulingana na sheria ya Musa huyu ni kupigwa mawe tu. Yesu akawauliza, yule ambaye hana dhambi awe wa kwanza kumfanya nini? Kumtupia mawe. Alipoanza kuandika chini kuinuka, hakupata hata mmoja. Haleluya! Yaani kwa Yesu kuna jawabu ya vyote. Mwanamke ameenda pale akiwa amehukumiwa kufa, lakini pakawa ndio mwanzo wa maisha yake. Haleluya! Hata leo kuna uwezekano ya kwamba watu wameinua vidole, watu wamekuhukumu. Wacha nikuambie, wakati unakutana na Yesu kibao kinabadilishwa.
Haleluya! Wacha Yesu leo abadilishe kibao cha maisha yako. Katika kitabu cha Mathayo 9:20, maandiko yananena habari ya mwanamke ambaye aliteseka kwa muda mwingi. Alikuwa na taabu ya kumwagikwa na damu miaka 12. Akateseka, akahangaika. Lakini alipopatana na Yesu, maisha yake akabadilika. Maana alipoasibia katika moyo wake ya kwamba wacha nikaliguse pindo, alipoligusa pindo la Yesu akapata msaada wake. Jioni ya leo nataka nikwambia kwamba msaada wako uko kwa Yesu. Haleluya. Mpendwa, msaada wako uko kwa Yesu. Haleluya. Waganga hawatakusaidia, watakutesa tu. Dunia itakutesa tu. Msaada wako wa kudumu uko kwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Asikudanganye mtu akakwambia kwamba kwa Yesu hakuna nguvu. Kwa Yesu kuna nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Nikiwa kijana mdogo Bwana akaniokoa. Na aliniokoa katikati ya watu wa kuabudu miungu. Haleluya. Mahali nilitolewa mahali ibada za wafu ni kitu cha kawaida. Ikifika jioni masaa kama haya, mtu anachukua chetezo, anaingia katika chumba chake cha ndani, anaanza kufukiza ubani. Wakati ubani unatoka, wakati unatoa moshi, mtu anaanza maombi yake. Hapo ndipo nimetolewa. Haleluya. Nimetolewa mahali ambapo hata ukimpa mtu unga ya kwamba chukua unga mpendwa uende ule ugali, atakuroga na hiyo unga. Lakini Bwana akanisimamisha. Haleluya. Na wote waliopigana nami, hakuna aliyesimama wala hakuna aliyeshinda. Na wale waliopigana nami wengi sahi wanamtukuza Bwana. Haleluya. Na nashukuru Mungu kwa hilo. Macho yangu yakashuhudia watu ambao hawajawahi kanyaga kanisani, for the first time wakaanza kukanyaga kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Imagine mtoto mdogo ambaye anatembea na nguvu za Mungu, anabadilisha mambo. Haleluya. Wachawi wanajaribu, wanashindwa, maana umekutana na Yesu. Haleluya. Ukikutana na Yesu mpendwa, umekutana na nguvu za Mungu. Haleluya. Utatembea na ushindi. Haleluya. Haleluya. Sije niseme nini? Huyu Bwana hakika ni wa kweli. Haleluya. Na kama hauamini mpendwa, jaribu leo. Haleluya. Jaribu leo ukauone ukuu wa Bwana. Haleluya. Sitaki niende zaidi, nataka kuchukua nafasi hii kumkaribisha mtumishi wa Bwana, Bishop Moses. Karibu sana mtumishi wa Bwana. Oh, nilifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Baba.
Si basi tupigie mtumishi wa Mungu makofi mazuri. Asante sana Bwana Deputy OCPD kwa kutupatia neno lenye ufunuo na nguvu hivyo. Bwana asifiwe sana. Vile Bartimayo Mungu alimponya na sisi tutapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka zote tusimame. Tusimame popote tuliko, wale wako mbali tukaribie tu hapa mbele. Ningeuliza wale ambao tuko kule tukuje hapa mbele ili tukaweze kuomba. Ninaona Mungu akitendea mtu muujiza hapa. Amen. Nauliza wapendwa wale tuko kule tukaribie tu hapa mbele. Ningeuliza wale tuko kule mbali tukaribie. Ni wakati wa kupokea kitu kutoka kwa Bwana. Tumelisikia neno, sasa ni wakati wa kupokea kile Bwana alikuwa anataka kutunenea, amenena. Sasa ni wakati wa miujiza, ni wakati wa kupokea. Wadada wale ambao mko pale bado ninawangojea. Ukiambiwa ukaribie, ni vizuri kukaribia, kwa sababu haujui ni nini Mungu amepanga kwa sababu yako. Wapendwa wale tuko kule chini ya mti, na wauliza tukaweza kukaribia katika jina la Yesu Kristo. Nataka kusoma mstari mmoja alafu nitaweza kuomba hapa.
Na Bwana ataweza kutubariki. Exodus chapter 3 verse 7, neno la Bwana linasema, the Lord said, I have indeed seen the misery of my people in Egypt. I have heard them crying out because of their slave drivers, and I am concerned about their suffering. So I have come down to deliver them from the hands of the Egyptians and to bring them up out of that land to a good land, spacious land, and flowing with milk and honey. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo kadhaa ambayo tunaona pale ambayo ningetaka tukaitumie tukiomba. Neno la Bwana linasema, Bwana akasema. Kuna kitu Bwana anasema juu yako. Watu wanaweza kusema mambo mengi, lakini lile neno Mungu amesema ni msaada mkubwa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akasema, sio binadamu alisema, ni Bwana alisema. Bwana akasema. Biblia inaendelea inasema ya kwamba Bwana akaona mateso yao. Walikuwa pale Misri, waliteseka miaka 400 zaidi, na wakateseka miaka mingi mahali pale. Biblia inasema na Bwana akaona, macho ya Bwana yanaona. Bwana anaona yale unapitia. Bwana anaona shida za kwako nyumbani. Bwana anaona vile watoto wako wako. Hakuna kitu inatendeka ambacho Bwana haoni. Bwana akaona. Biblia inasema ya kwamba Bwana akasikia kilio chao. Salimia mtu mwambie Bwana ana masikio. Bwana Mungu akasikia kilio chao. Kuna watu wanalia, kuna watu wanalia, kuna familia zinalia, kuna maono, kuna watu ambaye wamejaa machozi. Biblia inasema Bwana akasikia kilio chao. Jambo lingine tunaloona pale ni kwamba Bwana akakuwa concerned. Akakuwa concerned. Akaona shida za watu, kilio cha watu, yale wanapitia, mateso yao, akawa concerned na wao. Biblia inaendelea kusema pale mbele, Bwana Mungu akashuka huko Misri awasaidie. Akatoka juu akashuka ili awasaidie. Yaani Mungu akatoka kwenye utukufu wake, akashuka mahali tuko, akashuka mahali tumelemewa, akashuka mahali hakuna mtu anaweza kuingia, akashuka mahali sisi tuko ili akaweze kutusaidia. Na Biblia inasema Bwana Mungu akawatoa mikononi ya Wamisri. Ninatangaza siku ya leo, kuna watu wameshikwa na maroho za Misri na nguvu za Misri, lakini Biblia inasema Bwana ameshuka ili akaweze kututoa mikononi ya mateso na kilio na majuto, akatutoe mahali pale. Mahali uliko hauwezi ukatolewa na binadamu. Mahali uliko msaada wako hauwezi ukatoka kwa masomo yako. Msaada wako hauwezi ukatoka kwa pesa. Msaada wako hauwezi ukatoka kwa watu wenu. Msaada wako hautatoka kwa majirani, utatoka kwake Bwana. Bwana akashuka ili akaweze kusawasaidia. Na Biblia inasema Bwana akawahamisha. Inua mkono wako sema, Baba nihamishe. Biblia inasema na Bwana akawahamisha, akasema atawahamisha kutoka nchi ya mateso, atawahamisha mahali walikandamizwa na maroho ya Firauni. Akasema atawahamisha awatoe nchi ya pombe, nchi ya utumwa, nchi ya bangi, nchi ya kilio, nchi ya kulemewa, nchi ya kudharauliwa, nchi ya kutaka kukataliwa. Awahamishe, awapeleke nchi nyingine ambaye imejaa maziwa na asali. Kuna tumaini. Salimia mtu aliye karibu na wewe, umwambie dada yangu, ndugu yangu, kuna tumaini katika maisha yako, kwa sababu kuna Mungu anahamisha watu. Kuna Mungu anahamisha watu kutoka kwa shida akawapeleka mahali hakuna shida. Kuna Mungu anahamisha watu kutoka hali ya dhambi anawapeleka kwa utakatifu. Kuna Mungu anahamisha watu kutoka kwa majuto na kilio anawapatia nchi amani ya kupumzika na kutulia na kujuana na Mungu. Kuna Mungu anahamisha watu kutoka ufalme wa giza anawaingiza katika ufalme wa nuru ya Yesu, mahali kuna uzima wa milele, mahali wataabudu Mungu na waishie Mungu milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Nikienda kumalizia, Biblia inasema Mungu akawapeleka nchi nzuri. Salimia mtu mwambie Bwana anakupeleka katika nchi nzuri katika jina la Yesu Kristo. Nataka tukaweze kuomba wapendwa. Nataka tukaweze kuomba. Biblia inasema in Matthew chapter 11 verse 28 inasema, njooni kwangu nyinyi mumebeba mizigo mizito. Njooni kwangu nyinyi mumelemewa, mumebeba mizigo mizito, na nitawapumzisha. Tuko hapa kwa sababu kuna kupumzika ndani ya Kristo. Watu wamechoka, wazee wamechoka, kina mama wamechoka, watoto wamechoka, hata wale wananyonya bado wamebebeshwa mizigo mizito. Shetani ana aibu, shetani anabebesha watu mizigo. Hajali kama wewe ni dada au ni ndugu, hajali kama wewe ni mama au ni bwana, hajali kama wewe ni mkuu, ni mkubwa au ni mdogo, hajali kama wewe ni tajiri au ni maskini, hajali wewe ni nani, anabebesha watu mizigo mizito. Maana kazi ya shetani ni kubebesha watu mizigo. Kazi ya shetani ni kutesa watu, ni kutesa familia, ni kutesa taifa, ni kutesa miji, ni kutesa makanisa, ni kutesa watu wa Mungu. Niko hapa siku ya leo nikutangazie ya kwamba kuna Mungu ambaye amekuja hapa ili akaweze kuondoa mateso. Mateso ya dhambi itaondoka katika jina la Yesu. Mateso katika ndoa yako itaondoka katika jina la Yesu. Mateso ya magonjwa itaondoka. Wengine wanateswa na ndoto mbaya, wengine wanateswa na nguvu za giza za uchawi, wengine wanateswa na maroho kutoka baharini. Yesu alikuja ili akaweze kuondoa mateso. Biblia inasema Mungu amepaka huyu Yesu mafuta, akatembea kila mahali akitenda mema na akiokoa na kukomboa wale wote walionewa na Ibilisi. Hiyo ndio sababu ilisababisha Yesu Kristo akuje, kwa sababu watu wa Mungu walionewa, wazee walionewa, kina mama walionewa. Oh my God, watu wameonewa. Na siku ya leo Mungu anasema atavunja roho ya mateso. Huyo shetani alitesa Bartimayo, mwana wa Timayo, mwana wa Timayo. Bartimayo alikuwa na baba, jina lake ni Timayo, lakini aliteseka akiwa na baba. Aliteseka miaka mingi. Wakati alikutana na Yesu, kama jinsi vile mhubiri ametuambia, wakati huo akaondolewa mateso yake. Niko hapa kutangaza siku ya leo, Yesu amekuja Thika atuondolee mateso. Hii mkutano haikuandaliwa na polisi tu, waliongozwa na Yesu kuandaa hii mkutano ili akaweze kuondoa mateso mji wetu. Kama uko hapa Na unasema Yesu niondolee mateso, na kuuliza ukachukue hatua na kukuja hapa mbele, kwa sababu wakati umefika wa Bwana kuondolea watu mateso. Kuna watu wengi wameteswa na shetani, kazi yake ni kuwekelea watu mizigo, ni kuwatesa kwa njia yote ile, kukosesha amani, kufunga maisha yako, kuangamiza maisha yako. Niko hapa nikuambie dada yangu, kuna mahali Mungu anataka kukupeleka. Bwana anakuhamisha kutoka mahali uliko, anakupeleka mahali pazuri. Kama uko hapa unasema Bishop Mbugua, ningetamani uombe na mimi, unaweza kuinua mkono wako mahali uliko. Mimi sina mambo mengi, ninaamini miujiza. I believe in miracles. Tonight Bwana atakutenganisha na mateso. Inua tu mkono wako mahali uliko. Bwana akubariki, Bwana akubariki, Bwana akubariki. Endelea kuinua mikono yako. Wewe umeinua mkono wako, nataka ukuje hapa mbele. Yesu anakupenda. Leo hii mkutano ni wako. Mkutano umeandaliwa na Mungu ili akaweze kutembelea watu wake, kama jinsi vile Bwana alisaidia Bartimayo. Unaweza kukosa mtu anaweza kukusaidia, lakini nataka kukutangazia siku ya leo kuna Mungu mbinguni. Tuwapigie makofi wakikuja. Tuwapigie makofi wakikuja. Hata wewe wakati ulikuja, si ulipigwa makofi? Si hata wewe uwapigie wakikuja? Wakati ule ulikuwa unakuja hapa mbele, si watu walipiga makofi ukikuja? Nataka kukuuliza wewe, uko pale na kila kitu imeshikamana, imefungamana, haujui unastahili kutegemea Bwana. Bwana Mungu wa majeshi atashuka, atakutembelea. Ninaona kuna watu wengine Mungu anawaita hapa mbele. Tupigie ndugu yetu makofi. Sijui pengine mambo yako yote imesarambatika, pengine wewe umejaribu kitu, kila kitu imeshindikana. Nataka ukakaribia hapa, karibieni hapa mbele, nataka tuombe pamoja. Nataka nikaombe. Kuna ndugu wako pale apigiwe makofi akikuja. Kuna mtu wako hapa ameteswa na magonjwa, umeenda hospitali, umejaribu madawa, umejaribu kila njia, imeshindikana. Jioni ya leo nataka kukutangazia ni wakati wako wa kubarikiwa na Bwana. Kimbia hapa mbele. Ninaona mtu familia yake imesambaratika, amejaribu kila njia, lakini inaonekana ni kama milango yote imefungikana. Njoo hapa kwa Yesu. Yeyote aliliita jina la Bwana aliokolewa. Tuko hapa kuliita jina lake Bwana na tutaokoa, na kupatia nafasi kuja hapa mbele na Mungu akaweze kukubariki. Apigiwe makofi akikuja hapa mbele. Kuja hapa mbele ni wakati wako wa kukutana na Mungu wako. Mungu wetu akaweze kuwabariki. Tupigie Bwana Yesu Kristo makofi. Wale wanakuja, kama wanakuja hapa mbele, waongozi wakuja hapa mbele. Hakuna kitu kizuri kama kwenda kwa Yesu. Ukienda kwa Yesu, yeye hajali umetoka wapi, yeye hajali wewe ni nani, wewe hajali wewe ni mtoto wa nani, wewe hajali wewe ni kabila gani, wewe hajali umetoka taifa gani. Anasikia kilio cha moyo wa mtu. Yeyote ataliita jina lake Bwana, huyo ataokoka. Inueni mikono yenu, mseme kwa sauti. Semeni nyuma yangu, Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Siku ya leo natubu dhambi zangu na makosa yangu katika jina la Yesu. Bwana, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. E Bwana, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Sitafuata shetani tena.
Sitafuata shetani tena.
Wewe shetani, ondoka katika maisha yangu.
Wewe shetani, toka katika maisha yangu.
Mimi ninakukataa.
Mimi ninakukataa.
Nakataa njia zako.
Nakataa njia zako.
Nakataa mienendo yako.
Nakataa mienendo yako.
Mimi ni wa Yesu.
Mimi ni wa Yesu.
Mimi nimeokoka.
Mimi nimeokoka.
Damu ya Yesu ikanitakaze.
Damu ya Yesu Najitakasa.
Damu ya Yesu ikanibadilishe.
Damu ya Yesu Itanibadilisha.
Kutoka siku ya leo, Napeana maisha yangu yote kwa Yesu, katika jina la Yesu.
Kutoka siku ya leo, Napeana maisha yangu kwa Yesu katika jina la Yesu.
Na wewe shetani, na wewe shetani, ninavunja maagano katikati yangu na wewe.
Na wewe shetani, na wewe shetani, ninavunja maagano katikati yangu na wewe.
Mimi si wako.
Mimi si wako.
Ninavunja maagano ya dhambi za kila aina.
Ninavunja maagano ya dhambi za kila aina.
Ninatorokea kwa Yesu, anioshe, anitakaze, anibadilishe, aniinue.
Ninatorokea kwa Yesu, anioshe, anitakase, anibadilishe, aniinue.
Kuanzia leo mimi nimeokoka.
Kuanzia leo mimi nimeokoka.
Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu.
Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu.
Shida zote zangu ninazipeana kwako Bwana.
Shida zote zangu nazipeana kwako Bwana.
Asante Yesu, maana nimeokoka.
Asante Yesu, maana nimeokoka.
Kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana Yesu, kwa jina la Bwana Yesu, mimi nimeokoka.
Kwa jina la Bwana Yesu, kwa jina la Bwana Yesu, mimi nimeokoka.
Amen. Endeleeni kuinua tu mikono nikaweze kuomba. Baba, tazama watoto wako wamekuja mbele zako kwa unyenyekevu na utiifu, kwa sababu wanajua wewe ndio unaweza wa kuondolea dhambi na kuwasamehe makosa yao na kuwafanya wawe kiumbe kipya. Katika jina la Yesu, ninaomba utakaso wako, utakaso wa damu ya Yesu ndio ninaomba juu yao katika jina la Yesu. Vile Bwana umekuja siku zote tumekuwa hapa kubadilisha roho zetu na maisha yetu, ninaomba uwabadilishe, naomba uwaonyeshe njia, naomba uwajaze roho zako, uwajaze roho wako. Naomba Bwana uwapatie mchungaji, naomba Bwana ulinde roho zao katika jina la Yesu. Ninainukia mashetani, ninainukia mapepo, ninainukia ufalme wa giza, ninavunja madhabahu yote kinyume na maisha yao katika jina la Yesu. Waanze kuchomeka, waanze kuchomeka maroho yote ile inapinga maisha yao, mateso yote ile ambao inawafuata na kuwapinga, kwa jina la Yesu haitasimama milele. Ninanena baraka kwa maisha yao, ninanena uzima kwa maisha yao, ninanena kibali juu ya maisha yao, ninanena utukufu na ushindi juu ya maisha yao sasa na hata milele, kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kwa jina la Roho Mtakatifu, naomba na kuamini. Amen. Mungu abariki. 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 Msikaondoke, usikaondoke, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Kuna mahali tunafuata hapa. Tutafuata huyu mchungaji. Unaona yule mchungaji ako pale. Utamfuata pale. Kuna mchungaji ana maneno mawili matatu ya kuambia, ya kuwatia nguvu, kuwapatia direction na mwelekeo. Utaenda pale katika jina la Yesu. Tuwapigie makofi wakienda. Tuwapigie makofi wakienda katika jina la Yesu. Ningetaka kuombea mtu yeyote ana shida zozote. Kuna wakati Mungu aliniambia ya kwamba ataniunganisha na watu wana shida, na nikiwaombea atakutana na mahitaji yao. Na hiyo neno inasababisha mahali popote ninaenda, ninauliza kama mtu ana jambo, tunaliombea na tunaamini Mungu na linatendeka. Kama uko hapa na unaniambia Bishop, mimi nina jambo ningetamani tuombee, haijalishi wewe ni nani, ni wa kanisa gani, umetoka wapi, ningetaka kukuuliza uinue mkono wako. Halijalishi ni gani. Mungu akubariki. Mtu yeyote una jambo, chukua hatua kuja hapa dakika moja. Tutaomba kwa kifupi na Bwana atakutendea. Kama umeinua mkono wako, please, ninauliza ukuja hapa. Ninaombea mahitaji, iwe ni ya kazi, iwe ni ya biashara, iwe ni ya familia, iwe ni ya maisha, iwe ni ya watoto, hitaji lolote Bwana atakuja kulitenda. Nauliza ukakuja hapa mbele. Wewe unajua, unaelewa kama unahitaji au hauna. Kama unahitaji, unajua unahitaji, na hilo hitaji Mahali pazuri pa kupeleka mahitaji yako ni kwa Mungu. Kuna mahitaji daktari hawezi kutatua. Tuna askari wengi, lakini kuna mahitaji hata wao hawawezi kutatua. Kuna mahitaji hata koti haliwezi kutatua. Kuna mahitaji hata watu wenu hawawezi kuyatatua. Mahitaji ni za aina nyingi. Na kwa hivyo saa hii ningetamani tukaweze kuleta mahitaji yetu kwake Bwana. Kama uko hapa na unahitaji, haijalishi kama umeokoka au haujaokoka, nataka kuuliza kama unahitaji ukuje hapa tukalipeleke mbele za Bwana. Inua mikono yako juu. Sema nyuma yangu, sema Baba ninaamini. Wale mnakuja kujeni. Sema Baba ninaamini ya kwamba mambo yote inawezekana kwa jina la Yesu. Niko mbele zako Bwana kwa sababu nina mahitaji. Wana wa Israeli walikulilia, walikuita, ukasikia kilio chao, ukashuka mahali walikuwa. Shuka Bwana, mkono wako wa nguvu ukawatenganisha na mateso yote ilikuwa katika maisha yao, na ukawatoa nchi ya utumwa, ukawaingiza nchi ya ahadi. E Bwana, jioni ya leo ninakataa maroho ya Misri, mateso ya Misri, magonjwa ya Misri, aibu ya Misri katika jina la Yesu. Wewe shetani, ninakuamrisha toka kwa maisha yangu. Hauna nafasi, hauna mamlaka, hauna uweza katika jina la Yesu. Ninachoma na moto madhabahu yote kinyume cha maisha yangu katika jina la Yesu. Kuanzia leo ninapokea ukombozi wangu, ninapokea baraka zangu, ninapokea kibali changu katika jina la Yesu. Kuanzia leo ushindi umepatikana. E Bwana, tupiganie vita in the name of Jesus, in the blood of Jesus. Amen. I declare by the power of God, every affliction in your life, every tormenting power, in the name of Jesus, let it be uprooted. I uproot whatever was planted by the devil, whatever was planted by the enemy. I uproot it by fire in the name of Jesus. Every satanic program, every demonic network, I break it. Witchcraft spirit, witchcraft arrows, I break it. I destroy it in the name of Jesus. I declare divine favor. I declare divine grace. I declare divine protection upon each and every one of them. Mungu wa majeshi akakutane na maisha yako, akawainue, akawabariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tupigie Yesu Kristo makofi. Amini, imetendeka. Nataka tuombee mji huu wetu, tuinue mikono yetu. Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia mstari wa 29, mlango wa 29 mstari wa 7, ya kwamba muombee ule mji niliwapeleka hata kama mkiwa mateka. Kwa sababu ule mji ukifanikiwa, ule mji ukibarikiwa, ule mji ukiinuliwa, hata nyinyi mtainuliwa. Ule mji ukitembelewa na Mungu, hata nyinyi mtatembelewa. Tuinue mikono yetu tuombee mji wetu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, jina liko juu ya majina yote, asante kwa mkutano huu. Umekuwa pamoja nasi kuanzia siku ya Jumatano. Umetumia watumishi wako kwa njia tofauti, kwa njia nyingi. Miguu ya watakatifu Imekanyanga mji wa Thika. E Bwana, kwa jina la Yesu, jina liko juu ya majina yote, ninaomba ukumbuke mji wa Thika. Natangaza amani katika mji wa Thika. Natangaza uponyaji katika mji wa Thika. Natangaza ushindi katika mji wa Thika. Natangaza wokovu katika mji wa Thika. Natangaza ufanisi katika mji wa Thika. Natangaza ushindi katika mji wa Thika. Katika jina la Yesu, ninaangusha madhabahu yote kinyume na mji wa Thika. Fungua kinywa chako ukavunje madhabahu yote ambayo inapigana mji wa Thika katika jina la Yesu. Maroho yote ya shetani, maovu yote ya shetani haitatawala mji wa Thika katika jina la Yesu Kristo. Oh, tunafunga mtawala wa anga ya Thika, tunamtawanya, hata tawala tena. Tunatangaza umoja, tunatangaza baraka, tunatangaza utakatifu, tunatangaza wema na neema. Yesu ni asante, maana unatenda, maana utatenda katika jina la Yesu. Thika umebarikiwa, Thika utafanikiwa, Thika utaendelea katika jina la Yesu Kristo. Tuinue mikono yetu. Nataka tukaweze kuombea vikosi vya usalama. Ni wao ambao walikuwa na maono hii ya mkutano wakatuhusisha sisi kama wachungaji. Tunataka tukaweze kuomba neema ya Mungu na ulinzi wa Mungu na nguvu za Mungu ziendelee kuonekana juu yao. Baba, katika jina liko juu ya majina yote, ninaleta vikosi vya usalama mbele zako Bwana. Wale wote wameungana pamoja kama ishara ya umoja, walete habari njema katika mji wa Thika. Baba, ninawakumbuka polisi wetu Bwana, ninakumbuka, oh my God, kikosi cha kule prison. Oh my God, ninaomba kwa jina la Yesu, hata kikosi cha wanajeshi, hata wale wa msituni, hata kikosi cha msituni na wale wengine wote ambao waliakilishwa hapa, kwa jina la Yesu Kristo ninanenea baraka juu ya maisha yao kutoka juu mpaka chini. Neema yake Bwana na nguvu zake Bwana zikaweze kushuka, zikaweze kutawala, zikaweze kutenda katika jina la Yesu. Ninafunika taifa hili na damu ya Yesu. Yesu, ninakuomba ukaweze kutawala, ukaweze kuongoza. Tawala kanisa la Kenya, tawala familia ya Kenya, tawala Baba hata serikali yetu ya Kenya, tawala viongozi wetu wa Kenya. E Bwana, ninatangaza neema na kibali, wema na utukufu wako na baraka zako zikaweze kuonekana kila pembe. Yesu ni asante. Ninanenea mchanga wa Thika, mchanga, mchanga, sikia sauti ya Bwana. Ninakutabiria utakuwa salama. Achilia baraka, achilia kibali, achilia neema, achilia utukufu katika jina la Yesu. Baba, tubariki, tembea nasi, tuonekanie, ukatufiche, ukatupiganie kwenye mambo yote maovu, tukafuate njia zako. Kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kwa jina la Roho Mtakatifu. Amen. Tupigie Bwana Yesu Kristo makofi. Kabla ya kuketi tu ni kusema asanti kwa wale wote ambaye tumehusika katika hii mambo. Asante sana viongozi wetu wa polisi kwa ile kazi yote mumefanya. Neema ya Mungu iwe pamoja nanyi, na tumefurahi kwa hiyo kujitolea kwenu ili maono haya ya Yesu iweze kutimia katika jina la Yesu. Amen.